Okay, Joyce K Nurse Canada. Karibu, karibu, karibu sana.
How is my lighting, Mutembei? Unaniona vizuri?
Oh, tunakuona though inakaa ni kama uko kwa kagiza kiasi, but
Yeah, I think I should wacha ni adjust. Just a minute, I adjust. That's better.
Yes. Uko sawa kabisa sasa. Twende.
Yeah. Thank you. Thank you. So, okay. Habari. Okay.
Introduce yourself, then tuendelee na this topic of today.
Thank you, Mutembei. Habari yenu, I hope mko poa. Mi naitwa Joyce, ama Joyce K Nurse Canada. Hiyo ndio my YouTube channel inaitangwa hivyo by my names. Nimekuwa nikikuja hapa sasa several times by now, at least tumekutana na nyinyi. Na leo nimefurahi sana juu nimerudi tena to continue telling you about vitu za nini, pathways zenye mnaweza tumia kuimigrate kukuja Canada. So there are so many pathways za kukuja, na of late some provinces, nataka kuintroduce one of the interesting provinces yenye nataka muiangalie sana, because Canada kuna 12 provinces. Canada kuna 12 provinces. Moja yao ni Quebec yenye wanaongeanga French. So hiyo siguzangi sana sababu mimi siongei French. But the rest of the 11 provinces zinaongea nini? Wanaongea English. So you can be comfortable in all the other 11 provinces. But kuna moja yao yenye nataka kuinsistia leo, and that is the topic for today. Wanaitwa New Brunswick. Najua with time mtaenda mkizielewa, because after talking so many times about these provinces, most of you najua mnajua Ontario because that's where I live. But with time nataka tuanze kuintroduce provinces ndio zikuwe rahisi kuziunderstand. Nita slice information in a way that utaweza kuelewa, so that as you choose to come here utajua ni province gani rahisi kusettle and all that. So hii leo tutaongelelea about New Brunswick. It's a province yenye iko interesting sana sababu wao huwa wana advertise jobs za international on their website. As in, they keep opening posts kutoka March of this year. Wameanza hiyo program. Ni kama pilot wana run. And I think it's working because tulikuwa tumeintroduce za drivers, tena tukaintroduce zingine za construction, za welders, za heavy machines, and then tukaintroduce, juzi wame advertise za nurses, but nilimiss hiyo kidogo. I think iliadvertisiwa na haraka haraka ikaenda because nurses, I think, wanakuanga wamefungua macho hivyo, but unfortunately that one I missed. But saizi sitaki to miss hii yenye iko saizi. It's still open saizi, unless wamefunga saizi. It was still open this morning. So nataka tuongelelee about hizi jobs. Watu wenye wamekuwa wakiniuliza about non-skilled jobs, saizi wameadvertise in this same province inaitwa New Brunswick. Because huko kuna so many lakes, so wako na a lot of fishing, wako na a lot of fishing activities, na wako na jobs za non-skilled, za fishing activities. So kama nataka leo tujaribu tuende through that website, tutajaribu na Mutembei tuone kama tutaweza kuishare hapa so that you see the reality. Na pia after this you'll find the link on my YouTube channel. Nimeishare hapo na nimefanya this same video na nimeielezea even further na details. Nataka muapply hizi jobs. I want most majority of people wako wametoka from this group na pia from my channel, which is Joyce K Nurse Canada. This team, tukue at least tuko na watu wenye watapata hizi jobs. So ni za food production, food production in fishing. So wanataka watu wa kurepair hizi nets za fishing, wanataka pia watu wa kufanya fishing itself, Ziko mob, nataka tuone kama Mutembei ataweza kuishare. Nimempatia hiyo link, tuone kama tutaweza kuishare and then you can understand better. So as you can see here, ni immigration program, ni program ya immigration. Actually, ni vile hatungeweza kurudi nyuma, ningewaonyesha it is meant for international. It's not for locals. If a local is here and they apply, well and good. But this one is targeting the internationals. So New Brunswick food production and processing, fish and seafood laborers, machine and processing operators, na iko fall. Ni ya saizi tuko fall, saizi tuko season ya fall, ndio tuko fall alafu tuingie winter. Fall ni saa zile matawi za miti zina, just as the name goes, fall ni matawi za miti sasa zinaanza kushed. Then after zimemaliza kushed, miti ibaki tu na to stem and then winter ianguke. So hizi jobs ziko available saa hii. Na wanasema nataka tuende through niwaonyeshe ni vile nawaambianga mambo za NOC code ndio muelewe. NOC code ndio hizi zimeandikwa hapa in numbers. If you can see, kuna hii 7445, hiyo wanataka watu wa kurepair nini? Net. Other repairers and services, net cleaning technicians. Kama wewe ushaifanya hizi kazi za, especially the people who live in the lakes, lazima mkuwe mko na hizi techniques because hii ni ya trades. Okay? And then kuna hii ingine inaitwa 8441, hii wanataka fishing vessels, deck hands. Haya, kuna hii ingine inaitwa 8613, wanataka aquaculture and marine harvest laborers. Okay? Harvest laborers. Then kuna 9461, process control and machine operators, food and beverage processing. Then kuna hii ingine inaitwa 9463, wanataka fish and seafood plant workers. Okay, then kuna hii ingine inaitwa 9617, wanataka laborers in food and beverage processing. Then kuna hii ingine inaitwa 9618, laborers in fish and seafood processing. Sasa nimekuwa hapa nikiwaambia you people need to understand what is your NOC code. Unajua Canada immigration inakuanga hard if you don't understand these terminologies. Kuna vitu tatu zenye unafaa uunderstand before uanze Canada immigration. First of all, unafanya job gani hiyo Kenya? Hiyo job yenye unafanya, hiyo jina yenye inaitwa, haitwi hivyo hapa Canada. Kama ni nurses Kenya wanaitwa registered nurses kama wako na diploma. Then wenye wako na certificate Kenya tulikuwa tunawaita Kenya Community Health Nurses. Kenya Enrolled Community Health Nurses. You see? KECHN. Huyo nurse akikuja hapa atatafutiwa jina ingine yenye haifanani na hivyo. Kenya registered nurses akikuja hapa Canada hataitwa RN. Ana stop kukua RN sababu hapa RN ako na degree. Ata stop kuitwa RN, atakuja hapa aitwe LPN. LPN ni nurse practical, ni licensed practical nurses. Unaelewa? Si kama US. That's why nataka mdifferentiate, because huyu nurse, the same nurse mwenye ako registered nurse in Kenya, akienda US ataitika tu hiyo jina ni RN bado na ako na diploma. Akienda US atakuwa RN, but akikuja hapa Canada hawezi itwa RN unless ako na degree. So, and that is why wameintroduce hizi codes. Mnaona hizi codes hapa? Hizi codes zenye ziko hapa kando, hiyo code sasa ndio itakuita who you are. Kama haujajua code yako, then huwezi jua uta apply job gani, sababu job zote actually zinakujanga na code. Kama wewe ni teacher, umesomea teaching gani? Tunajua kuna teachers wa early child, kuna teachers wa special, kuna teachers wa primary school na wa secondary na wa high school na wa universities. All those categories ziko na code. Sasa that's why I said nitakuja na hii link hapa so that leo muelewe what I mean when I talk about codes. Ndio hizi codes hapa. So kama wewe uko under this, and how you learn about your codes ni kuenda kuangalia nini? NOC, there's a video if you want to understand better kwa my YouTube channel. Guys, I'm not on Facebook. Don't go looking for me on Facebook. I know majority of Mutembei group wako kwa side ya Facebook, but I'm not on Facebook.
So utavuka uende uniangalie kwa YouTube, utafute video yenye nimefanya NOC code. And then hiyo link yenye nimepeana hapo utaingisha your career, utafute uko code gani, so that as you watch my other videos, as you look for a job, unajua unatafutia job code gani. If you don't understand that, then itakuwa ni very hard for you to understand Canada immigration. The other thing unafaa uunderstand ni ujue sasa, after kujua hii code, what next? Where are your transcripts? Your transcripts utazichukua uzitume kwa WES. WES ni organization yenye huwa ina verify education hiyo yako. Kama wewe ni nurse, umesomea Kenya, hiyo education sasa ndio iitike hii jina, lazima ipitie through organization ya kuverify nurses yenye inaitangwa NNAS. Kama wewe ni nurse, usitume documents zako kwa WES. Kama wewe ni doctor ama lawyer ama hizi ama teacher, kila mtu mwenye anahitaji license, usitume documents zako kwa WES. Let's mark here. Utazituma kwa board yako, your board that is going to license you. Then after that, hapo ndio utajua what is your code, and now you start applying for jobs. Na jobs niliwaambia kwenye mtazipata. Jobs usiapply kwa LinkedIn ama Indeed. Go look for jobs within the provinces. Kama hizi jobs tumezipata kwa province ya New Brunswick job banks. Okay, so jobs za Canada hamtazipata like other countries kama US, mtazipata specific. Mkizipata huko you can easily get conned. Because LinkedIn na Indeed, they are not manned by the Canada government. Si za Canada, tunajua hivyo. Hata kama ziko Canada, kuna indeed.ca. It's not manned by the government. The government is not responsible. So a scammer can easily post a job there. Wewe uapply, wakuitishe pesa, ulipe, na hiyo pesa ipotelee hivyo. Why? Because it's not manned by the government. Job zenye ziko genuine za Canada mtazipata kwa provinces. The 12 provinces. Let me talk about the 11 provinces because I know Kenya hatuongei French sana. Kwa 11 provinces hizo ndizo mtapata job banks zake, kama hii sasa tumeitoa kwa job bank ya New Brunswick. Haya, if not that, tuko among out of those 11 provinces, tuko na two small communities twenye tuko ndani ya hizo provinces. Uto small communities ni za rural, inaitangwa Rural Northern, hiyo program inaitangwa Northern Rural Immigration Pilot. So ni tu communities tudogo kama kwenye muishi. I live in one of the small communities inaitwa Sudbury. Those who have been asking me, "Joyce, unaishi ka community kagani?" Mi naishi Sudbury. So Sudbury iko kwa among the small small tiny communities. So ndani ya Sudbury utapata kuna ka job kanaitwa job bank. So kwa hiyo job bank hapo ndio uta apply nini? Jobs. So those who have been asking me, "Joyce, jobs tutazitoa wapi?" Mtazitoa huko. I want us guys to take advantage to apply hizi zenye saizi tunaonyeshana saizi hapa kwa Mutembei. Hii link mtaipata pale kwa, I don't want you guys to have this link on this Mutembei TV sababu you may have answers and I'll not come back here to answer. This one was just for demonstration. So Mutembei is not going to share with you this link. I want you to find it on my channel so that when you come there and you have got any questions, I can address there. Those who have watched my content wanaweza testify waseme, I always answer. If you send me a question on my comments, nakuanga nazionanga notification kwa phone. So I try to answer immediately. That's why I actually discourage you guys asking for emails, because hapo ni rahisi. If the question is very, very sensitive, I always meet people every Monday, one on one. Tunakuanga na, sijui kama mmeona Mutembei akifanya hizi live stream kwa za politics, alafu analeta watu hapa on board. That's what I do. Actually, ni Mutembei alinifundisha. That's what I do on my channel every Monday. Every Monday I come now to interact with you one on one. The same time. Each time yenye tunaongelelea hapa inakuanga Kenya time 6 p.m. to 9 p.m. I come 3 hours. So just trying to answer all your questions. That is Monday. And then every Friday nawaleteanga an immigration agency. Tuko na immigration agency mzungu mwenye nimewatafutia. Anakujanga kwa hiyo channel every Friday. Huyo na yeye atawasaidia kufanya nini? Process yenu ya immigration. I always say hii process unaweza jifanyia, by the way. Si lazima ulipe mtu akufanyie. Si lazima, ukifuata video zangu vizuri unaweza jifanyia hii process.
But if you cannot do it by yourself, unaweza tafuta huyo mzungu umlipe akufanyie. Okay? Alternatively, unaweza mlipa like 8, I think it's 7,500 Kenya shillings. Uingie into consultation with her. That's why you're paying her. Akwambie, wewe sasa nimeangalia makaratasi yako, umefanya WES, umefanya IELTS, wewe tumia hii program. Akishakwambia hivyo, kwani kuna shida ya kushinda ukirudi kwake tena? Si ushapata ni program gani inakusuit? Sasa wewe songa uende ujifanyie nini hiyo ingine, si lazima ufuatane na yeye yote mpaka mwisho. So kuna importance ya kwenda kufanya consultation na yeye. Kama unataka consultation na mimi, kuja Monday, uniambie nimesomea hii, nimesomea hii, nitakwambia hii, enda utumie hii program. So that is it for hiyo ya leo. Nataka muapply hizi jobs na mtazipata hapo kwa hiyo link on my Mutembei. Maybe you can share with them the link of my YouTube in case they want to follow. Those who are interested, they can also follow. And if we have any questions, we can start addressing them. Thank you.
Ni tuende kwa questions.
Okay. Nimeona hiyo. We are trying our best, Jefan, tunajaribu our best. How can I get in touch? If you want to get in touch, come every Monday. If you want to talk to me, kuja every Monday kwa my YouTube channel, tuongeleshane, tujue vile tutasaidiana. Hi Rahab, mambo? Asante sana Ruben. Yeah, Mutembei TV is offering very good. Anatusaidia sana even kutuhost hapa. Anasaidia kuleta Wakenya pamoja. So if you have not subscribed to this channel ya Mutembei, please subscribe because hata sio mimi peke yangu, analetanga people from Germany wanakuja wanaelezea vile mtaenda Germany. Analeta watu wa USA. Kama saizi ni green card zina-applyiwa. You need to subscribe on this channel so that ataanza kuleta watu wa green card wawapeleke step by step vile mta apply green cards. Kuna pia Germany atawaleta hawa watu wote, so you're in the right track with Mutembei. Yes, Yusuf. Yeah, jobs are there. We are getting the jobs. Yes, Jefan. Thank you, Ruben. Yes, I know Beth. Beth and Monica. Yeah, I know Beth. Beth is the agency wa Germany. Mutembei anamletanga hapa. If you have not watched video ya Mutembei na Beth, enda usearch. Ukitaka kutafuta video yoyote ya Mutembei, hapo juu una type Mutembei TV and Beth. Ama unasema Mutembei TV and Joyce. YouTube is able to get those videos for you na unaiwatch. Will you mind updating us about Nova Scotia PNP? Is it closed now? No, it's not closed. Nova Scotia is still there. PNP ya Nova Scotia is there. By the way, they say Nova Scotia is the easiest province ya kuimigrate. But I think for me, I always campaign for New Brunswick, sababu hao ndio wanapeananga jobs zenye mi huona mingi sana. Hi Mary, sasa. Mary, Shiro, sasa. Edu. Hizo za driver sasa zimeisha, but keep check. Enda usubscribe kwa my channel so that nikiadvertise zingine utazipata. But hizo washa recruitiwa wa drivers, I advertise them, hata niliziongeleleanga hapa kwa Mutembei pia. Hotel management, Yusuf, yes, it's very marketable here. Anything hotel management, barista. Okay.
When you're asking for a job, please can we know what are your qualifications? What is your background? Because kama huna background, tulisema kama huna masomo, the other way unaweza kuja Canada ni as a visitor. Because as a visitor, you don't need any qualifications za masomo and they don't look at your age na hawaangalii uko na certificate ngapi. All they need is a good bank statement na ukuwe na ties, kuonyeshana that you have got enough ties ati utarudi nyumbani. And the advantage of coming here as a visitor ni ati Canada is the only country at the moment unaweza convert visitors visa into a work permit. There is no other country at the moment yenye ina offer hiyo opportunity. So nataka pia watu wakimbishane na kukuja as visitors so that ukifika hapa hiyo visitors unaweza i-convert into work permit and then you work for 1 year. Ukiwork for 1 year, una accumulate your 1 year experience, Canada experience, and then you can apply for permanent resident with that. Any connection, SAP? I don't know what is that. Graduate in what? Guys, mnapeana information half. Graduate in what? What is CNA code? Sijui off head. That's why you need to go and watch my video for NOC code. CNA ni US. US ndio wanasemanga CNA, but Canada we call it PSW ama personal support worker. Na Kenya, I think Kenya ni nurse aid. I think ita match na nurse aid wa Kenya. Si, hiyo nini? CNA ama PSW. Email, sina email, my friend. My email was hacked. Kuna scammer mwenye alihack. So for now I don't have an email. Watchi. Oh, Watchi. Hakuna watchman Canada. Tuko na enough security. Security ni nini? Ni by default. So hatuna shida ya nini ya watchman. But you can do other manual jobs. You can look for other non-skilled jobs. Mam Severin, thank you for being here. Mam Severin pia yeye anaongeleleanga stori za kwenda Germany, au pair. If you want to go to au pair, look for her. And then Moema Joyce, you're doing a good job to find such committed individual. Thank you so much, Moema. It's by the grace of God. We thank God. Naweza fungua garage ya kutengeneza. Good. Now you're thinking. Canada, by the way, wako na program ya investors. Wanaitanga entrepreneur, visa for entrepreneur. It's an open visa. I have done that video on my channel. So kama unataka kukuja Canada as an entrepreneur, you can come. You can also come and start importing mtumba. Canada has got the best mtumba in the world. Kama unataka kunituma, unaweza nituma, but you have to send me a full container of mtumba, sio bales na sio ya kuchagua. If you want a full container, you can hook up with me, unitume kwa warehouses. I can do that for you. But it has to be a full container again. It's very expensive, by the way, mtumba ya Canada. But you can look for me for that. Repeat your link ya watching code. I need to watch your code. Thank you, Francisca. Inaitwa NOC. NOC code. NOC code. Enda utype Joyce K Canada NOC code. Utai understand. Zambia. Wa Zambia, kwani unaelewa Kiswahili? Selina. Zambia, they speak Swahili. Oh, thank you so much. Yes, you can apply. Sio ya Wakenya peke yake. Ni za everybody, sio Wakenya peke yake. So you can go subscribe to my channel, follow my videos. Uta nini? Utaona. I got an email from Toronto asking me to apply for permanent resident after being nominated by Toronto. Is that true? Will you apply? Permanent resident. Ha? Uli apply? Ulipata aje kama nimeona like you're suggesting that you didn't apply but you got. Remember, there are so many scammers. Kama huku apply umepata aje? If you applied, congratulations. But make sure that you're applying through the right websites. Usitumie za conman. Website za Canada zinakuanga canada.ca. You're going to find others wenye wanajiita immigration.ca, wanakuconfuse. Unapata wengine wanajiita cic.ca. That's not Canada. Canada ni canada.ca ama IRCC. Kufika kwa IRCC lazima kwanza kwa Google utafute canada.ca. Kama sio canada.ca, hizo zingine zote ni company za individuals. So thank you Mwenda wa Mwadhi. Asante sana. Nashukuru. Nashukuru sana. Entire process inategemea. Kama unataka kukuja as a visitor, remember kuna bank statement unafaa uprovide. Kama unakuja hapa na job offer, bank statement because uko na job. Kama unakuja hapa as a express entry, you need a bank statement. So inategemea ni program gani unakuja. Kama unakuja as a student, you need a bank statement. Bank statement ya student ni between 2 million to 3 million Kenya shillings. Bank statement. Na hiyo itakuwa imeinclude 1 year, first year tuition fee iko hapo. Entire process, yeah, that's the question I answered. Thank you, Kathy. I appreciate you so much. Oh, my YouTube channel is Joyce K Nurse Canada. Mutembei, if you can share with them on the comments.
Actually, ndio inapita hapo chini.
Ndio hii inapita hapa chini. Ameiandika vizuri hapa chini. Joyce K Nurse Canada. How can we reach you for consultation? Consultation for me is free. Come on Monday. Every Monday, I've got a channel called Joyce K Canada Content Creation. Every Monday, the same time, na huwa naongea na watu for free. I don't charge. My information is for free. Can someone get any public relation? Public relations. Hiyo sijui, maybe I research. I'm a driver, naweza pata job. Yes, kuna driver, but si driver wa matatu. Lazima ukuwe na skills. Skills za truck drivers, sababu truck, I mean, trucks zenye ziko hapa ni kama trailers, so they move food from, ama food ama goods from Canada maybe to US, because US is our neighboring country here. So lazima ujue hizo skills za kudrive hiyo truck. KRCHN, is it a must one to do license or what's the procedure? Interesting. KRCHN ni mtu ako na diploma in Kenya. Kama ulikuwa hapa in the beginning, I explained nikasema KRCHN in Canada ataitwa LPN, hatakuwa RN, because RN Canada ni mtu ako na degree. So kama wewe ni KRCHN, what you're going to do is that you're going to, kama wewe hauna degree na wewe ni nurse, the easiest way for you to come here ni kukuja either as home support worker, hiyo ni clear pathway for you, ama child caregiver, hiyo ni clear pathway for nurses, ama ukuje hapa ufanye short courses za 1 year, palliative, psychiatry, geriatrics na management, ufanye for 1 year at Niagara College. Ukifanya for 1 year, then you work another 1 year, you get your PR. That is the easiest pathway for nurses. But kama uko na degree, hiyo ni express entry straight ahead, utapata PR. Mmemaliza uchaguzi salama Joyce, lakini hapo kwenu sio kama ODM. By the way, Edward, hiyo ni kabisa. Mimi hata sikuwa nasikia nini campaign. By the way, hata sijui nani amechaguliwa. You can tell us. Mimi sijafuata. I mean, politics here ziko chini ya maji sana. Nilikuwa tu naona jana usiku wakinini, but sikuona nani, sijui nani president na niko Canada. Prime Minister. Politics ziko chini sana hapa. How can I get nanny job in Canada? Hiyo nimefanya video on my channel ya nannies. Hizo jobs zinafunguka in January. Sahii I think yenye imefunguka saizi ni home support workers, but anajua iko karibu kujaa. The best time now to start applying for nanny ni January, because every year for nannies wanapeananga a certain number of people wenye wanataka wakuje. For child caregivers wamemaliza, walimaliza na huko July. For home support worker haijajaa, but I don't encourage you to apply for this year. Prepare your documents, prepare all that they require, tuma documents West, fanya IELTS, January ikifika, uapply. Mtu akiapply jobs lazima akuwe na passport. Yes, Passport ni a must. Passport by now, wale watu huwa wanatufuata hii group yetu na Mutembei TV, by now you should be having a passport. Not only for Canada. Mutembei anawaletea watu wengi sana. Na anytime from now unaweza sikia job yenye unahitaji kutravel. Utatumia nini kutravel? So mi nasemanga siku hizi passport is like an ID. You cannot be without a passport, my friend. Passport Kenya ni kama ID. Na you don't require anything. It's just the 6,000 Kenya shillings. Ukuwe na hiyo passport in, I think, 3-4 weeks. What does it cost to succeed this? Like, how much does it take? All the cost, embassy, travel, bank account. Thank you, Stephen. Inategemea. Unajua programs ni mingi, ni mingi sana zenye utatumia kukuja. Kuna zenye hauhitaji any bank statement. Na kuna zenye unahitaji bank statement. That one I said in the beginning, you can rewind the video so that we save time for other questions. I talked about money. Every Monday at 6 p.m. Kenya time. Every Monday 6 p.m. Kenya time, enda usubscribe, utungoje hapo. Tuna interact na watu one on one. We love you, my sister. Thank you, Kihara. I love you back. Love you so much. When I try logging, inakataa. Gani inakataa login? Kusubscribe tu. Jonathan, hiyo ni kusubscribe. Joyce, help me get a job as a driver. I have a Gulf driving license. Driver tumesema si za Uber ama za matatu. Zenye utapata as an international ni truck drivers za trailer. Kuna ka college kenye kako, wacha niache kukaita ka college. Ni college iko Thika, inaitwa, hiyo college inaitwaje? Who can tell us the college yenye iko Thika wana train nini? Trailers, wanafundisha watu forklift, heavy machines, wanafanya trailers na wanakupatia hiyo certificate. That certificate you can use it here. It's called, wacha nikikumbuka by the end of this session nitawaambia. But iko Thika. There's a college in Thika yenye wana train hizo vitu za forklift. It's a very good course. Men should go then train that. Men should also train caregiver programs. Men and also women. It's for both. Caregiver sio ya women, because whenever I talk about caregivers, men think ati hiyo ni kazi tu ya women. Hapa nanny, caregivers, it is also for men, hata ni wengi sana. Na kama itakusaidia kuimigrate, why not? Unajua kama Arab countries, nannies ni women. I want us to remove that mentality. Hata men wetu wanafaa wa apply hizo za caregiver. Na saa hizi pia tuko na ya UK. There's a video I did about UK pia, you can go za nanny. You go and watch that video. Man, women, everybody. Can one secure a job without costs? Yes. Kama utapata ya nanny, mwenye sponsor, mwenye atakusponsor atakulipia mpaka ticket na kila kitu. Yeah. It's possible, but you have to be very aggressive, looking for jobs all the time. Mimi saizi sitaki kutafuta job, unanishow kuorder used clothes in Canada, full container ni how much? Unataka niseme hapa watu washtuke wewe, ama unataka kunitafuta Nora? Container moja ya 40 feet iko na 850 bales na ina cost between 5.5 to 6.5 million, depending na ni nini unaorder. Kama ni viatu itaenda mpaka 6.5. Kama ni watoto hapo 5 million. Ama ni hizi nguo zingine 6 million Kenya shillings. That's why I'm saying kuimport mtumba Canada inataka mtu amekula kula, mtu ako na kakitu. But what people do, you can come together as a group. Mshikane maybe watu 10 ama watu 20, mnaitisha container full and you do the clearing for yourself. Msi expect nitawafanyia. Me, I'll just order, ni supervise grading ikifanywa, ni supervise wakinini, wakipack kwa hiyo container, niwareleasie. I don't do that business, but somebody involved me one time na nikamfanyia hivyo. Lakini hakunilipa, hata tulikosana. Alipotea na pesa yangu. Mike Kenywa, great work you're doing, be blessed. Thank you. Unskilled jobs ni gani hizo? Enda uangalie video yangu inaitwa hivyo tu, unskilled.
yenye nilifanya the day before yesterday kwa Joyce K Nurse Canada. Usikize hiyo video vizuri, na hata leo tukianza hii video na Mutembei tumeiongelelea, ni food production. Kama unajua kufanya kazi kwa fishing, you can apply. Do you have to do English in order to qualify for the job? Hiyo hawataki English. Hiyo hawataki English, ni CV tu. Mimi niliona tu ni CV wanataka. Hawataki English. But it's good to do English. Fanyangeni English ukaange nayo. Na ukifanya English, try to pass. Try to get the best. Nataka mwanze kuelewa Canada immigration is not like US. Even for student. Student US wanafanyanga sijui GMAT, sijui SMAT, sijui what, vitu tofauti tofauti. Canada is totally different. It's totally different. So nataka mwanze kufuata hizi video zetu na Mutembei ndio muelewe. Muelewe. By the way, I come every Saturday, but last Saturday Mutembei hakupatikana, sijui alikuwa wapi, atatuambia. Otherwise, we come every Saturday around 8 p.m. here. So you can always wait for us here. Mi nataka kumleta binti yangu huko, yuko form 2, kwa kuwa namba ya Mutembei ninayo. Hapana, sitaki Mutembei akupatie namba yangu. What I want you to do, I want you to use Helen. Helen ni ule mzungu mwenye ni agency wa kuleta watu Canada. Akutafutie shule hapa because mimi sitaweza kukutafutia. I am not an immigration consultant, but Helen atakutafutia shule na nataka umlete form 3 na form 4. Akutafutie shule, ulipe school fees and all that. I will help you maybe to receive her na maybe to monitor her when she's here and all that. Kama yeye ni msichana mzuri atanisikiza, wengine hawasikizangi. IT consultant, umefanya nini? Degree, diploma, certificate? Please let us know what you have done. Chef, umefanya nini? Chef jobs ziko mob, but what have you done? Unawezaje kuja as a visitor na huna mtu wenu? Oh, this is a very good question. Thank you sana, Ruben. Unajua kutembea, na hata si Canada peke yake, whichever country unataka kutembea, si lazima ukuwe unajua mtu. It's not a must. You can come here as a tourist. Na vile utakuja hapa as a tourist, ni utafute destination yenye unafaa kuvisit. I told Mutembei this morning that I'm going to prepare something very detailed ya kuwafundisha vile mta apply visitors visa bila kukuwa na invitation ya mtu. Very detailed. If you can be able to watch my video for yesterday, utasikia we had that discussion ya Monday meetings and we talked about visitors visa very well detailed. You need to go and watch that video ya jana usiku. Tulikaa sana mpaka saa 4 usiku. Hi Joyce, how can I get your video ya ku make CV ya jobs za Canada? I have done a video on how to make resume. They call it here resume. So you can go type Joyce K Nurse Canada resume. Itajitoa hapo. Visitors visa mtu anawezaje? Please nielezee, Joyce. I think hii ndio nini iko nini saizi. I want you to go, Frida. Frida, this is for you. Nataka uende usikize video ya jana usiku kwa Joyce K Content Creation. Type hapo juu Joyce K Content Creation, video ya jana. Tumeelezea vizuri sana how you can apply kukuja hapa as a visitor and the documents that you need na kila kitu. Very detailed. So go watch that video. I hope umeshika. So nikafika huko utaweza kunisaidia pa kufikia na kunitafutia kazi? We kuja. Kazi ziko, kazi utaanza kukutana nazo ukiwa airport. Hata tumekosa watu wa kuzifanya, ziko mob sana. So nitafika huko, yeah. I am a medical laboratory officer with degree. Connect me with any hospital. Tafuta kwanza what is your NOC code, alafu ukiitafuta uanze ku apply for jobs kwenye nimesema kwa provinces na communities. Watch my videos for, go and type Joyce K Nurse Canada provinces or Joyce K Nurse Canada community. Utafuata hiyo. Any manual jobs which suits Vulnerable Kenyans so that they keep away Arab slavery? Yes. Ziko. But hata Arab slavery sitaki tuipige sana sababu kuna wengi wenye wanataka kukuja Canada na wame accumulate pesa huko Arab countries. Na now they are coming to Canada. So you can go there, work for 2 years, hiyo pesa uisave, usiitumie vibaya. That is the money, because immigration for Canada is not cheap. Hiyo pesa ndio utatumia kukuja Canada. And then rich information unaweza always updated. Thank you so much, Beth Modhoni. What is the minimum amount should one have in the bank for in order to come as a visitor? Oh, this is a good question. I don't like saying the amount, but at least ukiwa na 700,000 Kenya shillings uko sawa. Umeiva. Umeiva, umeiva sana sana. And then you make a very good itinerary. If you want to know how to learn how to make a very good itinerary, enda watch hiyo video yenye nimewaambilia ya jana usiku. Mam Princess, I hope by now umekuja kwangu na umefuata videos and I hope umesaidika. Hi Joyce, mtu huanza wapi process in Kenya alafu it is a must to get a certificate certified before leaving to any country? You know every country iko na a way of verifying documents. Canada na US wanatumia moja yenye inaitwa WES. So kama document zako zimekuwa verified na WES, you can use them for Canada. You can also use them for US. So yes, you need your documents to be verified by WES. Alafu ufanye IELTS. Those two things, you need them. Alan, umejoin tu sahi na vile nimeongea sana. Thank you for coming. That question I have answered. Jonathan, Jotham, sorry, Jotham. I need to come and work as security officer. Hakuna hizo job, mi sijaiona. Maybe ziko, but sijaiona za security. Ningependa sana kufanya unskilled job but sina do, nisaidie. Si ufike nini? Si uende country zenye hazihitaji kama Qatar ama Dubai. Ufanye for 2 years, uaccumulate pesa. In 2 years time you'll come to Canada comfortably. Tunasema saizi, tunasema we have not reached the end of the world or the end of the race. Kuna opportunities. Kama sio Canada, on my channel I talk about all other countries zenye watu hutaka kuimigrate. Enda utype Joyce K Canada, Germany, utaipata. Joyce K Canada, Norway, utaipata. Joyce K Canada, Germany. Joyce K Canada, UK, US, China, Dubai. Zote mtazipata. So you can choose whichever country you want to immigrate. As a visitor statement, it's supposed to have how much? Nimesema ukiwa na at least 700,000 uko sawa. Between sometimes 500 kama unakuja one week. But let us make it at least 700,000 Kenya shillings. So na kukuja na familia inakuanga aje? Then nikiwa na diploma ya business management naweza pata job gani? Kukuja na familia, business management diploma. How old are you? You can apply for jobs. You can, if you're very young, if you're not very old, you can apply hata kukuja kusoma degree hapa. Even coming to study, you can bring your family. Kuna pathways mingi sana. You can come as a student, unaweza apply jobs aggressively. Jobs lazima ukuwe very aggressive. Accountant with finance degree. Today I was talking to another guy alipata provincial nomination za New Brunswick. Amefanya finance, no. Huyo hakukuwa wa finance. Wa finance degree alipata express entry. Alipata express entry. Alikuanga na 460 points. Ako na degree, ako 30 years, na he's a man, and he's not married. I think, yeah, I think he's married. He's married. Unajua wanafanyanga na points. They calculate with points. So hiyo degree ya finance, I want you to follow my videos for express entry. Ufuate hizo steps, uapply express entry. Kama hujazeeka sana. I'm a nutritionist, can I get a job?
I don't know which nutritionist. Ni diploma, ni degree, ni what? Si museme aki. So, Joyce, kindly any jobs for someone who has international diploma in hairdresser? I don't know much about hairdresser sababu. Hairdresser maybe ukuje hapa as a visitor. Ukiwa hapa utafute job, work for one year, but hairdresser ya nywele hii yetu ya Waafrika lazima ukue hapa. Because hairdresser sasa zenye, I don't know, sijaiona za internationals, sijaiona. You are doing an amazing job. Diploma in project planning and management. You can come to study, you can come to look for jobs. You can look for jobs, that is Zambia niko nimerudi, nimesomea nursing. Nursing in what? Nurses, they're in demand all over Canada, UK, US. Actually, if you want to go to UK as a nurse, utaenda in 4 to 6, in 4 months. In 4 months, you will have gone to UK, 4 to 6 months. UK as a nurse is the fastest. And siku hizi hata wameondoa English. Wanasema si lazima ufanye English. So nurses wenye wako hapa, kwanza kimbishaneni na UK because hata haina gharama. Mkishafika UK, you work there for 2 years, coming to Canada or going to the US will be like a walkover. Me, that's my advice. Kimbishaneni na hii UK. Si mliona President Uhuru alisign agreement na UK ya health workers, na nikafanya hiyo video. So go watch it, follow hiyo link, apply, just go. Charles, good. Thank you for the summary. Food production, seafood and fishing. Hiyo ndio job yenye iko sahi. Na ni ya international, sio ya Canadians peke yake. Mutembei hardly replies. Oi, aki naweza muelewa. You can imagine how much work he has. Sometimes inakuwa so overwhelming for us. It's so hard, so hard. Please, tumuelewe. So naona unalenga. Ati nifikishe salamu zako kwa Miguna Miguna, he's not helpful as gosh. We, mi nampenda, he's my friend. Achana na yeye. Mutembei, siku moja unafaa umhost hapa kwa channel yako ya politics.
Nitamleta.
Visitor, mlete. As a visitor, you need bank statement of minimum of how much? Tumesema hiyo ni around 700 Kenya shillings. 700,000. Medical lab officer with degree. Hii degree nataka uifanyie nini? Either ukuje provincial nominations ama express entry. Anybody with a degree, anybody with a degree, please try express entry sababu unafaa uhesabiwe points. Uhesabu points zako, inaitwa CRS score, uone uko na points ngapi. Saizi wamereduce mpaka 430. Before, when I started with Mutembei, I used to say 460, 470. Sahii because mwaka inafunga wanaona hawajahit. You know, initially walikuwa wamesema in 2021 wanataka over 400,000 immigrants. Hawajahit hiyo number because of COVID. So sahii wameona ni kubaya, wakareduce hizo points. Sahii wametuwekea 430, wanachukua 430. So kama uko na degree, enda ufuate video yangu ya express entry, ufuate hizo steps, uapply, ama ukuje hizo meeting zetu na Helen, ule mzungu mwenye nakujanga na yeye every Friday, ukae hapo Friday, utusikize, and then umtumie kuapply. Atakusaidia if you have money. That's what I can tell you. So informative. Asante sana, Ramkin. Nutritionist jobs in diploma. Yes, utapata nutritionist in diploma. Kama una advice diploma ya account na finance, nitaweza kazi kwa bank. Hiyo college inaitwa Sensi College. Hakuna Sensi College. Ulitoa wapi hii? There is no Sensi College. Yeah? Oh, ni ya Kenya. Okay, so working in a bank here, you don't even need, unaweza work kwa bank, but kwa bank hapa hata wahitajingi masomo mingi. Form 4, secondary education, wanakufanyia job training, unaingia kwa bank, then unaendelea ukisoma ukiwa kwa bank.
Kuokota garbage wanahitaji nini? Kuokota garbage wanahitaji. By the way, it's also a business that you can contemplate on doing. You can come here, apply for a contract ya kubebanga garbages. Hiyo ni kazi mzuri because kazi ya garbage ni mingi sana sana. You can imagine every community ama every estate wanachukuliwa garbage once a week. So you can do such a business when you come here. And when you come here, you can also do kazi ya kuokota manguo. What people do, unaweza weka tu nyumba somewhere in the estates, watu wanapeleka manguo hapo, manguo, wewe unaziokota, unazitengeneza bales, unafungua your warehouse, and then unazituma outside Canada. The whole of Africa wanatumia mtumba, Tanzania, Uganda, all over, hata West Africa. So me, I want Kenyans to come and invest here. Mtumba, yes. Watching. Susan, thank you. Hizi za nani zinapatikana? Yes, tumesema ziko. Jos Mamake, go and subscribe to my channel, tafuta kazi za nani, watch those videos, understand. Joyce K Nurse Canada ndio my YouTube channel. Na inatembeshwa hapa chini na Mutembei, you can see it. I got a degree in agriculture, kuna job na suit. Hey, agriculture hapa ni mingi. Canada is the food basket for North America. So agriculture na kwanza ni degree. Ebu enda ufuate video zangu za Express Entry uone utapata how many points. Na nilisema for you to do your CRS score, si lazima ufanye literally English. Sio lazima ufanye English. What I encourage you to do, assume utaenda uchukue hiyo link. First of all, utaenda utype Joyce K Nurse Canada Express Entry ama CRS score, CRS score. And then hako ka link hapo juu uweke your level of education, marital status, work experience, uko na miaka ngapi, age, kila kitu uweke. Ukifika hapo kwa English test, because haujafanya, assume uko na 6.5 because that's the pass mark. French ni 7. So hapo andika 6.5. And then uone itakupatia how many points. So that even before you start up paying for Express Entry, utajua kama utaqualify. Vitu zingine kama za nane zinahitaji tu 4, si 6.5, ni kama 4. Drivers wanahitaji 4. So enda ujiassess, uone ni program gani yenye utaweza kukuja nayo. You can only do that by watching a lot of videos, attending our Monday interviews, Monday presentations zitakusaidia sana sana sana. Which province are you located? Thank you, Esther. Niko Ontario. Ontario is the, I think, is the biggest province in Canada. Na Ontario ndio kuna Wakenya wengi sana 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 sana. It's a multicultural province. Iko na kila race na culture. I'm a police officer from Kenya. Can I convert? No, you cannot. You cannot. For you to become a police in Canada, you have to be a permanent resident ama a citizen. Actually, police, utahave kurudia tu story twingi sana sababu lazima wakuscrutinize, waone kwanza kama police kuna vile watakuscrutinize sana sana sana. Unajua hiyo ni job sensitive, hawataki ukuje hapa alafu maybe home country yenu mmezoea kufanya hivi, hapa wametrainiwa hivi. Polisi wa hapa wametrainiwa different sana na Kenya, different. So hiyo lazima u understand. Maybe you change career. Let me tell you to change the career if you want to come here. Ama ukuje ustudy, ama ukuje uvisit, and then uchange hiyo visitors visa into. We are saying that nowadays Canada is the only country yenye unaweza kuja hapa as a visitor. Ukifika hapa as a visitor, uconvert hiyo visitors visa into either study permit ama work permit. Ukifanya work permit, they allow you to work for 1 year, and then ukiwork for hiyo 1 year, unaingia into Canada Experience Class, and then with that you can apply for green card ama Kenya, Canada tunaitanga permanent resident. So I want guys to apply for visitors. Sahii wamefungua border, by the way. Oh, tulisahau kukuja kuannounce. We forgot. Wamefungua border. Sahii visitors wana apply. If you applied your visitors visa before 7 September, you have to withdraw it and reapply again.
And the fee you had used before is not guarantee that utarefundiwa. The refunding is not guarantee. So what they want you to do is to update your COVID-19 status in the new application, because unajua kama ulikuwa umeapply last year visitors visa na saa hizi maybe umevaccinatiwa, si unaona sasa kuna change. So lazima kwanza withdraw ile and then you apply another one which is updated. We are insisting that you guys have to be vaccinated. Nobody is going to enter Canada without the two vaccines. Na lazima uinsist udungwe Pfizer ama Moderna ama Johnson and Johnson ama AstraZeneca. Hizo nne peke yake ndio Canada inataka. So kama umedungwa anything else which is not AstraZeneca, Moderna, Pfizer ama Johnson and Johnson, you have, I don't know what you're going to do. Sijui kama utatafuta booster ya hizi zingine, but hautakuja Canada. Kuna website yenye wameintroduce at the border within 72 hours, lazima hiyo website uupdate the status for your vaccine. Nobody is telling you that ni must udungwe, but ukifika pale border wanakushika pap. Guys, the vaccine is good. I got Pfizer, two of them. My son got, he's 12, he's 13. Hapa from 12 years wanadungwa Pfizer. And the advantage ya kudungwa Pfizer, because this is a public platform, acha niwaambie, because I'm a nurse, I can talk from a background platform. The advantage ya kudungwa vaccine, whichever vaccine, tumeishi kupeleka watoto wetu clinics, na hizo sindano zenye mnawapelekanga, hakuna any one of you mwenye ashawahi uliza ni nini imewekwa ndani ya hizo sindano. But you risk your child who is 6 weeks, unampeleka anadungwa vitu huko. So why are you questioning this one for COVID-19? If your government has accepted it, it means iko sawa. Don't listen to the churches that are telling you at church God amesema ati hii vaccine sijui itafanya mutation your genes. Hapana, don't listen to those propaganda, because what is going to happen siku yenye utakuwa exposed to ka virus tu hivi, kana kupeleka mbio sana, kana kupeleka into complications. But wale watu wenye tumedungwa vaccines, even if I come across the virus na nikuwe positive with the virus, haitaniweza sana, haitanipeleka into complications. My body is able to fight back. So everybody who is watching this content, go tell people in the villages, call your mom in the village, call your dad, call your relatives, tell them to go for the vaccine so that we don't have a lot of Kenyans dying. Wanasema kuna corona ingine yenye inakuja. Hata hiyo ikikuja bado tutadungwa ingine. Si tukiwa watoto tulidungwa sijui sindano 50. Hata sahii wakiintroduce other coronas bado tutadungwa because we want to be safe. That was on a lighter note. But I had to say that because by then mnajua mimi niko public health nurse. So lazima ni campaign for the vaccine. So kuna hizi jobs zina advertisiwa kwa sites mob hapa, wanasema you apply and pay 850. Hizo ni scam. Oh, Karen, hiyo ni scam. Don't even dare. Usijaribu. Usijaribu kuapply hizo. I got a degree in computer science and IT. My wife has a diploma in pharmaceutical technology and registered with PPB. Who is most likely to get? This is a very good question. Her apply for degree there and me apply for, okay. No, don't mix. Nyinyi ni kitu moja. Nyinyi ni kitu kimoja. That's the right Kiswahili. Nyinyi ni kitu kimoja. Focus on one. Kama wewe uko na degree in computer science, kwanza computer science and IT, oh my friend, iko high demand. Kwanza target Ontario where I live and Quebec. Achana na Quebec sababu wanaongea a lot of French. Come to Ontario, apply for IT. Apply for express entry kama utafikisha 430 points. Before ukimbie kufanya IELTS, enda ujiassess through CRS score. And then come on Monday the other week, and then you tell me what you find. Come on Monday, we meet. Prof, nitakukumbuka. Come on Monday and try to come early before we get so many people, and then we discuss. But do that. Use whoever is more educated is the one to be the main applicant. Wewe ndiye more education, educated than your wife. So you'll be the main applicant. But your wife also has to do English, sababu itakusaidia, ita lift nini, ita increase your points akifanya English. Na pia IELTS zake na WES mfanye. When I come, my request to you is to help you to change my visitor visa, finding a job. Okay, thank you. Thank you so much, Susan. Mimi ni mama wa 45, wanaweza nikuje na family then kuja utembee, ma'am. Faith, come and visit. I have money and I want to go to Canada through our passport, stay that country. How can I? Oh, you want to get passports for Canada. Canadian passport is the strongest in the world. Huh? Yes, it's the strongest. So kuja hapa utafutie watoto wako passport ya Canada. Wata travel wherever they want to go. Joyce na Mutembei, you people are doing a great job. For me, I've got nothing than to give you. Pray for you. May you territory. Oh, thank you. Thank you. Thank you so much, Susan. Continue praying for us. This journey is not very easy, but with your prayers, me and Mutembei, we are able to come back here all the time. I saw your video ya mtumba, how much do I need? Hiyo tumeongelelea, Maureen, umechelewa. Utarudia hii video. Hizo point huwa zinahesabiwa vipi? Tujulishe hiyo Sensi College ni ya truck driver ulikuwa unauliza. Oh, hapana, sio Sensi, haitwi hivyo. Me, the one I'm talking about is called Kiganjo. Kiganjo? Is it not Kiganjo? What is it called? Haitwi Sensi. Nitakumbuka, I'll tell you next time. The college in Thika. If somebody knows the name, atuambie. What is the name of that college? Bank statement, does it mean you must have actual money? Unaweza omba someone else. You can borrow someone, but the person has to write a letter ya kusema anakujua, na you have to show relationship and you have to show kama before akupatie bank statement ashawahi kukusaidia tena. So there has to be ties between the two of you. Acha niwaambie hiyo college because it's very, very important. Wenye wanataka kufanya caregiver programs, you can check. So far najua tu Avenue Hospital iko pale Parklands. Caregiver programs ni mzuri, zinapeleka watu UK haraka haraka sana. If you have done those nurse aids, please go watch my video for UK. It is going to help you a lot. Najua saizi kila kitu napatanga kwa Google. Thika tractor, kila kitu napata kwa Google, na nyinyi mko tu hapo na hamnisaidii kutafuta. Tractor, yeah, it's here. Naona watu wameisearch. Yeah, iko hapa. Inaitwa International Plant Machinery Training Institute. Hiyo ni moja. Yenye mimi najua ni Kilimambogo. This is the name I was looking for. Kilimambogo Institute of Professional Earth Movers. Na kuna ingine inaitwa Nyakio Plant Operators. Hii ya Kilimambogo naona iko na more stars. It's a vocational college. Thika Garissa Road. I know where it is. Iko na 3.5 stars. Hii ni mzuri. Kilimambogo Institute. I don't know the owner. It's not that I'm campaigning for him. But when you do those courses and then you come to Canada, zitakusaidia hata kufanya kazi kwa mining. Unajua hapa kwa mining they use those forklifts to dig huko underground. Na kama unajua kuendesha hizo vitu za kuchimba chimba, itakusaidia. Kama wenye wamesomea NYS, kama wewe ulisomea NYS, hizo courses zitakusaidia sana ukikuja hapa. They are very, very critical. Hi Joyce na Mutembei, good job. I'm Mr. Bundi from USA. I have a brother in Kenya who is a nurse. I would like him to know agent in Canada. My email address is, oh, asitumie nini, atumie your nurse who is in Kenya. I want him to use my agency, who is Helen. Akuje Friday akutane na Helen, who is the agency. Nakujanga na yeye every Friday na ni mzungu. Ako na organization yenye inaitwa law firm. Law firm yake inaitangwa HM Group. HM Group wako Toronto. Kuja Friday uinteract na yeye. Tuko na website yake, tuko na email address yake na tuko na WhatsApp number yake. We share it on our channel. I have got a YouTube channel, Joyce K Nurse Canada, utapata hapo. Utaona yenye tumefanya na mzungu. Uclick. Mutembei, thank you.
Oh, Kisumu, I love this show, iko moto. Inakuanga hivyo. Inakuanga hot hot. Tunawapelekanga.
Unaendelea ama Tumalize?
Degree. Ah, tutakuja Saturday. Unajua siwezangi kuongea more than one hour.
Limebaki hata kama maswali ni mingi, acha tukutaneni tena Saturday kutoka saa 2 jioni. Na Saturday kulinyesha vibaya nikachelewa mahali tao. So
Na huku apologize kwa watu na unajua walitungojea hapa.
Oh, hatutaki ku apologize. Unajua Wakenya wasemangi pole, husemanga Rather die than die.
Aya.
So guys, tukutaneni Saturday from saa 2 mpaka kitu saa 3. Tutakuwa na Joyce akiwaelezea more about these stories za Canada. Huyu daktari yako US alikuwa anasema brother yake anataka kuja Canada. I was asking mbona asijoin hiyo ya UK and inakaa rahisi.
Ya UK hata ya US. Unaona US nurses, Mutembei, kuna hiyo video yenye nilifanya ya how nurses in Kenya wanaenda US. Afuate tu hizo process. US kwanza iko poa sana na wanalipwa poa na wanatoka Kenya akiwa na green card yake na green card ya family na watoto. Nurses wenye wanaenda US na US nurses, they just need a diploma from Kenya. Si kama Canada wanahitaji degree. Kenya diploma nurses wanaenda US na hiyo diploma. Tutamsaidia.
So,
Tutamsaidia.
Mtaongea naye on Friday hapo ukiwa live. So otherwise I know kuna so many questions na hatuwezi jibu hizi maswali, ni mingi mingi mingi.
Si wakuje Monday kwa meeting.
Yeah, I think wakuje because hata naona huyu anasema 999.9% of Kenyans are happy. Hiyo ni my slogan wakati wanafanya video za siasa. Ukitaka kuudhi watu unasemanga over 999% of Kenyans are happy. Sasa hiyo watu wanasikia
By the way, si wakuje Saturday, hata Saturday hapa. We will still come here on Saturday, by the way. We will still come back here.
Yes. Otherwise, Joyce, asante sana kwa kukuja.
Asante.
Acha tukutaneni Saturday. Guys, najua mko na maswali but ekeni hapo, already you have subscribed, mko kwa Facebook. Tukienda live mtatuona tu. Saturday saa 2, let's meet then. Asanteni sana. My WhatsApp number iko kwa Facebook. Ukiangalia hapo utaipata page inaitwa Mutembei. Iko na 500 something thousand followers. So si ka page hivi hivi. Asanteni sana. Asanteni sana and good night, good people.